Kufunga kuna sukuma maombi yako kwa urahisi zaidi. Maombi ni kama mafuta ya safari ya kimaisha ya mwanadamu, lakini maombi vile vile na yenyewe yanahitaji kitu kingine kinachoitwa mfungo. Kufunga kuna sukuma maombi yako kiwepesi zaidi. Mfungo unaingiza uthamani fulani kwenye maombi ya kwako, kwa namna ambavyo maombi yakifika kwa Mungu, Mungu akiyatazama maombi ya mtu aliyefunga na maombi ya mtu ambaye hajafunga, kama watu wameomba sawasawa, yale yaliyosukumwa na mfungo ndani yake yana uthamani. Kuna namna yanakuwa na uthamani zaidi. Kwa ukitaka kuiongezea maombi yako thamani, ongeza na mfungo kwenye maombi yako. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, walimuuliza, mbona sisi tumeshindwa kumtoa upepo? Akamwambia namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Hakusema kwa kuomba peke yake, kwa kufunga na kuomba. Mfungo unaongezea uthamani kwenye maombi ya mtu. Si kila wakati uwe umefunga ili uombe, lakini lazima uwe na vipindi fulani fulani vya kujiwekea mwenyewe kwamba nitafunga na nitaomba. Na ndio maana mara nyingi sana maombi yanayoambatana na mfungo huwa yanajibiwa kwa haraka zaidi kuliko maombi ambayo yanaambatana na mfungo. Kwani kwa sababu ya uthamani. Kitu kimojawapo ambacho kitasababisha uwe na uwezo wa kukomandi, wa kufosi kuleta matokeo kwenye mambo mbalimbali ni uhusiano wako na madhabahu, na uhusiano huo unajengwa kwa njia ya maombi. Ndio maana katika Agano la Kale mtu pekee aliyekuwa anaenda madhabahuni alikuwa ni kuhani, na kazi ya kuhani, kazi yake kubwa ilikuwa ni kukaa kwenye maombi kwa ajili ya watu na Mungu. Kwa nidhamu ya kimaombi itakupa muunganiko wako na madhabahu. Nisema madhabahu make madhabahu ya kimaombi katika ulimwengu wa roho. Kuna habari ya Elisha, alikuwa ametoka Betheli. Biblia inasema ametoka Betheli, anatembea barabarani, vijana zaidi ya 40 wakawa wanamtania, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Biblia inasema akageuka akawalaani. Alipowalaani wakatokea dubu wawili wakaua vijana 40 pale pale. Wale dubu walitokea wapi? Hapakuwa msituni, hapakuwa kwenye mbuga za wanyama, ilikuwa barabarani anatembea. Angalia, Betheli tafsiri yake ni mahali pa maombi. Kwa maana alikuwa anatoka Betheli, alikuwa ametoka kwenye maombi. Kwa alichokuwa anakiongea chochote kwenye kinywa chake, Mungu alikuwa anakikamilisha. Kwa nini? Kwa sababu ya ule uwezo wa kimamlaka anaokuwa nao kutokana na nafasi ambayo ameikaa kwa njia ya maombi.